Mambo vipi traders? Natumaini mpo fresh. Leo ni Jumatatu ya tarehe 13, sababu jana ilikuwa tarehe 12. Leo ni Jumatatu ya tarehe 13 na hivi sasa ni saa 2 na dakika 23 asubuhi. Nataka tufanye quick market review kwa siku ya leo na jaribu kuangalia labda kuna opportunities ambazo tunaweza tukazipata. Last week soko lilikuwa liko very slow sana likiandamwa na consolidations nyingi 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 mno. Ukiangalia kuanzia tarehe 3, tarehe 2 nafikiri ni kuanzia tarehe 2 kwa sababu wiki iliyopita ilianza tarehe 6. Unaona, ilianza tarehe 6 mpaka tarehe 10. Sasa hii actually ni almost ni kama wiki moja na nusu hivi soko limekuwa linafanya consolidation mpaka kuja kufika tarehe ngapi? Kwenye tarehe 6. Unaona, ukianzia kwenye tarehe 6 hapa, nafikiri ilikuwa ni hapa tarehe 6 Jumatatu, kuanzia kipengele hiki hapa, unaona, kuanzia hapa, unaona, kuanzia hapa mpaka soko linapofungua, unaona, mpaka soko linapofungua maeneo haya hapa, unaona, unaweza ukaangalia market ilikuwa inafanya consolidation. Unaona market imeconsolidate sana hapa kwenye hili hapa eneo, unaona amefanya ranging, sijui consolidation whatever. Unaona market alikuwa hajatembea kokote pale kwa muda wa wiki nzima. Unaona soko lilikuwa liko slow, na hii sio tu kwa EURUSD peke yake, tukija kuangalia pia hata kwa upande wa GBPJPY, GBPJPY pia na yenyewe ukimwangalia kuanzia tarehe 6, tarehe 3, tarehe 6, GBPJPY peke yake ndo ukimwangalia ndo alitembea. Unaona alitembea kutoka hapa mpaka huku juu na then pia ame retrace mpaka maeneo haya hapa. Kwa hiyo kwa wiki iliyopita kuja kumwangalia hiyo tarehe 6 ambayo ndio ilikuwa ni Jumatatu ya naniliu ya soko, unakuta soko lilitembea lilifanya movement kubwa sana ambayo ni siku ya tarehe 6. Unaona tarehe 6 yote soko lilifanya movement kubwa kutoka hapa kuanzia saa 6 usiku soko lilipofunguliwa mpaka hapa juu nafikiri. Unaona hapa ilikuwa ni muda kama wa saa 10, hii ilikuwa ni saa 10 jioni. Unaona saa 10 jioni ya alikuja mpaka hapa, then baada ya hapo hapa alifika kwenye mida ya saa ngapi? Ilikuwa ni saa 6 usiku. Unaona kuanzia saa 6 usiku mpaka saa 6 usiku alifanya hii movement. Then kuanzia usiku ule wa saa 6, umeona kuanzia ule usiku wa saa 6 pia alifanya movement ya kutoka wapi? Kutoka hapa mpaka ilikuwa ni saa 6 mpaka nafikiri tena siku iliyofuata ambayo ni Jumanne. Unaona siku iliyofuata ambayo ilikuwa ni Jumanne, unaona pia alifanya movement hii hapa ambayo pia alifanya correction. Unaona baada ya hapo siku ambayo ilifuatia tena, unaona market Jumanne, Jumatano, ilikuwa ni Jumatano obvious, ambayo ilikuwa ni tarehe 8. Unaona pia alikuja mpaka hapa juu, unaona mpaka tarehe 8 hiyo hapo, hii hapa tarehe 8 yote alifanya hii movement. Baada ya hapo tena akaconsolidate hapa, umeona hapa aliconsolidate siku nzima nafikiri, unaona. Then Ijumaa ukiangalia hapa alidrop, unaona alidrop mpaka siku ya jana. Hii ndio ilikuwa ni movement ya GBPJPY kwa muda. Kwa hiyo GBPJPY peke yake last week ndio ambaye alifanyaje? Alitembea, unaona, kwa pairs ambazo tunakuwa tunafanyaje, tunazi trade. Alitembea.
Lakini tukija kwa upande wa gold, gold naye alitembea kwa sababu ukija kuangalia ilikuwa ni tarehe 1, tarehe 1, tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3, tarehe 4, tarehe 6 hii hapa. Unaona gold yeye alifanya retracement the whole week. Unaona, na yeye mwenyewe hakuwa na movement kubwa kama tulivyokuwa tumezoea kuanzia tarehe 6 hapa juu. Unaona, kuanzia tarehe 6 hapa juu mpaka hapa chini. Unaona, huyu hapa ni gold, naye hakuwa na ile movement kubwa sana ambayo tunasema yes, hii ndio movement ambayo maybe ambayo tulikuwa tunaitegemea ambayo ina potential. Kwa hiyo kwa ujumla, ukiangalia last week, soko la last week lilikuwa na consolidation nyingi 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 sana. Tulikuwa tuna very clear moves ambazo zingeweza labda opportunity zake zingeweza kuwa na pips nyingi. Unaona, kwa hiyo kufuatia hicho kitu ikafanya last week cha kwanza tulikuwa na trades chache. Siku ya Jumatatu tulikuwa hatuna trades kabisa. Jumanne tulipata trades mbili, lakini kwa vile ile ni consolidation tukajikuta zote zimetoa stop loss Jumanne. Jumatano tulikuwa na break even. Alhamisi yenyewe pia nafikiri ilikuwa ni break even, nilio stop loss sijui ni break even. Maanake pia last week pia na yenyewe pia nilikuwa niko busy busy. Ijumaa na yenyewe pia ilikuwa ni siku ngumu consolidation. Kwa hiyo the whole week tulikuwa na trades chache sana, unaona. Kwa hiyo tunaangalia wiki hii na yenyewe itakuwaje, japokuwa kwa siku ya leo pia sitegemei kama tunaweza tukawa na movement kubwa, kwa sababu tukija kuangalia kwenye economic calendar hapa, tukija kuangalia kwenye economic calendar kwa wiki hii inaonekana kwa wiki hii ambayo ni siku ya kesho, leo Jumatatu hakuna chochote, unaona, hakuna economic release yoyote. Lakini ukija kuangalia hapa Jumanne ambayo ni siku ya kesho, Jumanne ambayo ni siku ya kesho, kipande hiki hapa, unaona kipande hiki hapa, ukija kuangalia vizuri, kesho tuna news nyingi nyingi sana ambazo ni very strong movement kwa upande wa GBP pamoja na USD, unaona, ambapo news kubwa sana ambayo inaweza ika-affect soko kwa pair nyingi sana ni hii hapa news ya CPI hii hapa. Unaona, hii ndio news ambayo inaweza ikawa na impact kubwa sana sokoni kwa upande wa pair zote za USD na zile ambazo hata kwenye upande wa GBP make USD ndio tunasema ndio ana affect karibia soko lote la forex. Unaona, yeye ndo kama mama. Kwa hiyo tuna CPI USD, tuna hizi zote, yani tuna CPI kuanzia saa 9:30, kuanzia saa 9:30 hapa unaona tuna news ya nini ya CPI ambayo ni very strong news, very strong news. Kwa hiyo hizi ndio news mara nyingi zinakuwaga na impact kubwa sana kwenye soko, na hizo movement zote au correction yote ambayo unaiona kwa muda wa wiki moja na nusu ambayo imetokea ilisababishwa pia na NFP pamoja na hii hapa release ya nini ya CPI. Unaona, kwa hiyo opportunity ya leo za leo ambazo unaweza ukazipata zinaweza zisilete impact kubwa sana kama zile ambazo zitakuwa zinapatikana baada ya release ya hii hapa CPI. Kwa hiyo maybe ndo ni consumer price index. Unaona, consumer price index hii na sana sana inaelezea masuala ya mabadiliko ya bei kupanda na kushuka. Kwa nini? Kwa bei au mfumuko wa bei, ndo hii hapa ndo news ya CPI inayohusu. Kwa hiyo consumer price index ikiwa iko juu kuliko ile inavyokuwa expected, lazima kutakuwa na effect. Ikiwa chini pia lazima kutakuwa na effect. Otherwise iwe sawa sawa na ile ambayo iliyokuwepo, maybe ndio soko linaweza likaendelea kuwa stable. Unaona? Kwa hiyo hizi effect za consumer price index, mimi sio mwanauchumi sana, kwa hiyo mtu unaweza ukafuatilia, mtu unaweza ukajifunza zinamaanisha nini na impact yake inakuwaje, CPI, consumer price index ikiwa kubwa, ikiwa ndogo na vitu kama hivyo. Sisi tuna focus sana kwa upande wa technical. So kwa siku ya leo tukiangalia kwa upande wa nafikiri ni EURUSD. Kwa upande wa EURUSD tukiangalia kwa upande wa EURUSD Technically hii ni pair ambayo still bado ipo. Tukianzia kwenye daily time frame, tuangalie kwenye daily time frame. Ukiangalia kwenye daily time frame, price ipo kwenye very strong downtrend, na pia market ilikuwa na this movement ambayo ilikuwa ni impulse. Unaona, tukiangalia vizuri hapa tulikuwa na a very strong impulse hii hapa, hii kwa wiki chache zilizopita tukawa tuna correction hapa, then tukapiga impulse, then hii hapa ni correction, then tuna expect kuwa na nini na impulse. Kwa hiyo kupitia hii hapa technically tuna expect kuona dola anaendelea kuwa strong kwa wiki hii yote. Unaona, sasa sijajua labda CPI aje abadilishe uelekeo, lakini kwa wiki hii yote tuna expect dola aendelee kuwa strong kwa sababu market alifanya impulse, then correction imekuja kuishia hapa, then probably market inaweza akaanzisha another impulse. Hii ni kwa EURUSD. Kwa hiyo tunaweza tukategemea wiki hii EURUSD akawa very strong to the downtrend. Unaona, kwa hiyo trend yake atakuwa yuko strong kwenda chini. Unaona, kwa hiyo opportunities nzuri ambazo zinaweza zikawa na potential kubwa ya kukupatia wewe faida au movement nzuri ambayo inaweza ikatengeneza faida nzuri ni movement za impulse ambazo kwa euro, upande wa EURUSD movement za impulse zipo katika upande wa bearish, unaona, kwenye down trend. Huu ni kwa upande wa EURUSD, na pia tukija kuangalia kwenye upande wa GBPJPY, pia tukija kuangalia kwenye upande wa daily time frame, kwa sababu hapa ndio tunaweza tukapata very good picture ya trend ya wiki nzima. Wiki hii yote tunaweza tukawa katika upande upi wa GBPJPY. Ukija kuangalia so far na yenyewe na mwenyewe ni yuko hivyo hivyo pia. The trend ya GBPJPY pia yuko bullish. Tulikuwa tuna hii hapa impulse then correction, unaona tuna impulse, tuna hii hapa correction, then tuna impulse, then this is correction. Maybe hii correction ya sasa hivi inaweza ikaishia hapa, then tuka start a new impulse ya kwenda juu. Kwa hiyo market akiprovide confirmation around this area, then inaweza ikawa kwetu sisi ni a very nice opportunity ya kuanza na impulse kwenda juu. Kwa hiyo kwa mtu ambaye una hold au una swing kwa muda wa wiki nzima, this will be a nice opportunity kwako wewe ya kuweza kucapitalize kwenye hii next impulse, kwa sababu tuna expect market anaweza aka provide another impulse. Hii ni kwa upande wa GBPJPY. Then tukija kwenye upande wa gold, gold na yeye mwenyewe so far ukimwangalia trend wise, kwa sababu ukiobserve tu kwa macho unakuwa unagundua kabisa price ipo katika state gani. Tulikuwa tuna impulse, correction, impulse, then this a very good correction, then tukawa tuna this impulse, then now this ni nini? Ni correction ambayo imekuja imeishia hapa, then tunaweza tuka expect another impulse kuelekea chini. Unaona, kwa hiyo gold pia na yeye mwenyewe yupo kwenye downtrend, tunategemea price anaweza akaendelea kusell kwenda chini, japokuwa the whole week last week tulikosa a clear impulse nzuri haikupatikana, but this week nategemea tunaweza tukapata a very strong impulse kuelekea chini. Kumbuka this is the probability, unaona ni probability kwamba tunategemea market inaweza ikaenda hivyo kulingana na technical analysis, but anything might happen kwa sababu tunaweza tukategemea market inaweza kawa bearish, then suddenly trend ikachange, tukaona price anaanza kwenda juu. Unaona, kwa hiyo lolote lile linaweza likatokea, but probability kubwa au uwezekano kubwa ni kuona price anaendelea kupush kwenda chini kabisa. Kwa hiyo huo ni kwa upande wa gold. Another pair ambao huwa tunaitrade sana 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 ni BTCUSD. Ukimwangalia pia BTCUSD naye mwenyewe tukija kuangalia kuziidentify hizi structures, pia tulikuwa na clear impulse ambayo ndio ilikuwa ni hii hapa, then tuna correction, unaona, then tumepata this impulse ambayo imetuleta hapa chini, but katika hali ya kawaida au isiyo ya kawaida Price maybe anaweza akachange trend, kwa sababu hapa tulikuwa tuna hii break of structure, market akatengeneza, then lower low, lower high, lower low, hapa market aka break structure, then amekuja ku break above. Kwa hiyo maybe tunaweza tukaanza kuona another moves za higher highs and higher lows kuelekea wapi? Kuelekea juu, kwa sababu baada ya ku break hapa market ali break with a very strong impulse ambao ndio hii hapa. Kwa hiyo now this is correction, maybe tunaweza tukaona a new impulse kwenda juu kwenye upande wa BTCUSD. Kwa hiyo ni kuwa nao makini kwa kupata clear confirmations ili kuweza kwa kuzicatch hizi moves, lakini hii sio sheria. Market anaweza akaja mpaka huku chini then akaenda juu au akapitiliza akaendelea na trendi iliyopita. Unaona, kwa hiyo anything inaweza ikatokea sokoni. Kikubwa ni kutafuta clear confirmations na kutake risk. Jambo jingine, hupaswi kuogopa loss. Kwa hiyo huo ni mtazamo wa bigger picture kwenye upande wa EURUSD, GBPJPY, Gold pamoja na BTCUSD. Kwa hiyo hizo ndio pair ambazo tunazitrade sana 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 sana. Kwa hiyo weekly, kwa upande wa weekly wa uelekeo direction ya wiki nzima ndio kama hivyo ambavyo nimesema. Nimesema kwa BTCUSD tunaweza tukaona price anaendelea ana push kwenda juu. Then kwa upande wa EURUSD tunategemea EURUSD ataendelea kupush kwenda chini. Upande wa GBPJPY tunategemea GBPJPY atapush kwenda juu, then gold atapush kwenda chini. Kwa hiyo ni kuwa nao makini, but anything ikitokea, tukiona kuna dalili zozote za market kwenda against na hivi ambavyo tunategemea, then tuta act according market inavyokuwa inataka kwenda. Kumbuka sisi tuna buy soko linapokuwa lina buy, then tuna sell soko linapokuwa lina sell.